Ngoja niwaambie wa baba, wanaume wenzangu, ukitaka watoto wako wakupende kwenye maisha yako, nipungie mkono kama unanisikia vizuri. Ukitaka watoto wakupende kwenye maisha yako, mpende mama yao. Yaani wanaangalia tu mama yao unavyomtendea, wala hata usihangaike, mpende mama yao. Wakishaona tu unachomtendea mama yao, wanasema yes, tuna baba mahali hapa. Lakini wanaangalia unayomfanyia mama yao, na mama anaumia. Hata mama asipowaambia kabisa, hata asiposema neno lolote, watoto wanasoma uso. Mama leo ameamka, uso wake una huzuni, kuna mgogoro kati ya yeye na baba, wako pale kulipiza kisasi. Na it is biblical, katika Biblia walirithishwa visasi kwamba hakikisha huyu mtu unamtendea hivi. Wanaume, Mungu atusaidie sana. Yale tunayotenda kwa wake zetu watoto wanaandika, na wanawake, Mungu awasaidie, yale mnayowatendea waume zenu watoto wanaandika. Maana wanaoteseka sio wanawake tu, hata wanaume wapo wanaonyanyasa wanawake wapo wanaonyanyasa waume zao. Unakuta mwanaume anahangaika, ameachiwa hapo kitoto kidogo, mama amekimbia anaenda kupiga umalaya. Baadaye ukizeeka, si sasa hivi unaona kasura bado kanawaka, eh? Kuna saa itafika mahali ambapo hauna furaha katika hayo, sura imeshashuka, mashavu yameteremka kama pazia, hauna cha kufanya, itabidi urudi kwa watoto. Na ukirudi watoto wakasema hatukuelewi. Na watia moyo, wakati wa ufalme wako cheza vizuri.